Mheshimiwa mgeni rasmi oye! Mzee wetu mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi na mjumbe wa kamati kuu oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, natambua uwepo wa viongozi wangu, Mheshimiwa mwenyekiti chama mkoa, Mheshimiwa mwenyekiti chama wilaya, watendaji wote, na kwa kiupekee kabisa Mheshimiwa katibu wa UWT mkoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo umenitambua, mimi naitwa Neema Lugangira, mbunge wa viti maalum ambaye anafanya shughuli zangu hapa Bukoba, na hapa Bukoba pia ninazo taasisi mbili, Angels, Agri Thamani na Umuka, ambazo zinafanya kazi toka mwaka 2017. Kipindi hichi tuko kwenye kipindi cha kamati za bunge, lakini kwa kuwa nafanya shughuli zangu hapa, basi nikapata ruhusa mahususi ili niwepo hapa na wewe siku ya leo. Lakini naomba nitoe udhuru wa wabunge wenzangu wa viti maalum, Mheshimiwa Mama Benedetta Mshashu pamoja na Mheshimiwa Oliver Semguruka aka Twiga, wako kwenye kamati za bunge. Wabunge wa viti maalum oye!
Mheshimiwa Neema, udhuru anautoa mhusika. Mimi nakupongeza wewe, umekuja kwenye mkutano huu, piga kazi yako.
Sawa. Amina Mheshimiwa mgeni rasmi.
Wengine watajiji wenyewe. Pepo ya mtu, sisi Waislamu tunasema anaitafuta.
Amina. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo wenzangu wametangulia kusema, hapa Bukoba Manispaa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa. Jana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefikisha miaka 3 toka apishwe kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ufupi kabisa, ndani ya jimbo letu hili la Bukoba mjini zimeshakuja zaidi ya trilioni 1.5 na kazi kubwa imefanyika katika maeneo mbalimbali ya afya, maeneo ya elimu na maeneo yote ya kuendeleza jimbo letu hili la Bukoba mjini. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mambo makubwa ambayo yamefanyika, zipo changamoto chache ambazo nitawasilisha kwako ili kupitia wewe tuweze kupata suluhu. Changamoto ya kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwenye swala zima la tozo kwenye uvuvi. Wavuvi wetu wadogo pamoja na wavuvi wengine wanalipa tozo ya serikali shilingi 100, lakini pia wanalipa tozo ya halmashauri shilingi 100. Kwa hiyo na kwa Bukoba Manispaa wanalipa shilingi 100, lakini kwa Muleba imeongezwa kutoka 100 mpaka shilingi 300. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, utusaidie kuona namna ambavyo tozo hii inaweza ikaangaliwa, kwa sababu sasa hivi uvuvi kwenye ziwa Victoria umekuwa na changamoto nyingi, samaki hazipatikani kwa urahisi, na hii gharama inakuwa kama vile ni tozo juu ya tozo. Kwa hiyo tuone namna ambavyo tutaweza kuwasaidia wavuvi wetu. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile niendelee kusema mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi na mjumbe wa kamati kuu kwamba kwenye jimbo letu hili la Bukoba mjini tuna mapungufu ya jumla madarasa 92. Kwa maana ya kwamba shule ya Biwekela iliyoko Bakoba ina upungufu wa madarasa 19, shule ya Kashai ina upungufu wa madarasa 24, shule ya Kakairabwa iliyoko Nyanga ina mapungufu ya madarasa 13, shule ya Mafumbo ya hapa hapa Kashai ina upungufu wa madarasa 28. Mheshimiwa Mwenyekiti, ipo shule ya Kitendaguro ambavyo jinsi ambavyo inatakiwa kuwa ni kwamba shule iwe ina angalau madarasa 9, lakini hivi sasa shule ile ambayo tayari inafanya kazi na madarasa 7. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba jambo hili kiongozi wetu, hasa hii shule ya Kitendaguro ilichukuliwa kama jambo la dharura ili watoto wetu waweze kusoma na kupunguza msongamano. Tuna upungufu wa jumla ya madarasa 92 kwenye jimbo letu la Bukoba mjini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kufikia mwisho, ipo nitaisemea kidogo kata ya Bakoba. Mheshimiwa mgeni rasmi, kata ya Bakoba kwa sensa 2022 ina jumla ya wakazi 16,118. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kata hii haina zahanati. Wakati taratibu zinasema kata ya Bakoba haina zahanati, ina wakazi zaidi ya 16,000. Wakati taratibu zinasema eneo likifikisha wakazi ama wananchi 5,000 inapaswa iwe na zahanati. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya watu wa Bakoba, naomba sana tuweze kupata zahanati katika kata ya Bakoba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee naomba nikwambie kwa uwazi kabisa, sisi wabunge wa viti maalum tunapata ushirikiano mkubwa tunapotekeleza majukumu yetu, na kwa namna ambavyo nao umetambua kwamba mimi natekeleza majukumu yangu hapa Bukoba mara kadhaa, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu, si mara nne, si mara tano, zaidi ya mara saba. Katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bukoba mjini, Mheshimiwa Daniel Muhina amekuwa akinishirikisha katika matukio mbalimbali yanayohusu chama na kuimarisha chama katika hapa Bukoba mjini, na nimekuwa nikichangia ipasavyo. Kwa hiyo tunaendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba jimbo la Bukoba mjini linaendelea kuwa imara, jimbo la Bukoba mjini linaendelea kumheshimisha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti na mgeni wetu rasmi, nihitimishe kwa kusema Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais alikuja na ajenda ya kumtoa ndoo mama kichwani, na sasa hivi amekuja na ajenda ya kumtoa mama kuni kichwani. Na sisi kama wabunge wa viti maalum, sisi kama wabunge wanawake, ajenda hii tumeibeba, ajenda hii tunayo. Na mimi kama mbunge ambaye nafanya kazi zangu kwa hapa Bukoba mjini, tayari nimeshatoa mitungi zaidi ya 1000, na leo nilikuwa na mkutano na wadau wa gesi kuona namna gani ambavyo tutaweka utaratibu wa kupunguza gharama ili wale wanaopata mitungi waweze kujaziwa kwa gharama nafuu. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuhitimisha, kama ulivyosema, mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa ambao uchaguzi huu ndio unakwenda kuonesha dira ya 2024, inakwenda kuonesha dira ya 2025. Nikuhakikishie UWT iko imara sana chini ya mwenyekiti wa UWT Taifa, pacha wako Mama Mary Pius Chatanda, makamu mwenyekiti Mama Zainab Shomari na katibu mkuu Joketi. UWT tuko imara na jeshi la mama liko kazini. Tunasema tukutane site, hatutapoteza mtaa, hatutapoteza jimbo, na kura za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan zitatosha, zitajaa na zitamiminika. Mama Samia oye! Baada ya kusema hayo, mgeni rasmi, nakushukuru sana, asante. Waitwe wenye gere.
Sasa Mheshimiwa Neema, wamekuja hapo wakazungumza habari ya TASAF, nikaruka nao. Umezungumza habari ya majiko, naruka na wewe.
Sawa.
Wananchi, wana CCM, wa Tanzania kote nchini wanalalamika, ninyi viongozi, madiwani viti maalum na wabunge viti maalum, mnawatenga na kuwachonganisha na viongozi wengine, mnawabagua, mnakwenda kwenye wajumbe, mnawaacha wana CCM, mnaacha Watanzania. Sasa mimi ni mjumbe wa kamati kuu, hili nalipokea na kulitolea maelekezo. Mkija kutoa misaada hiyo ya vitenge, kanga, majiko na vitu vinavyofanana hivyo, wagawieni wanawake wote, na atakayeendelea kuwabagua na kuwatenga wanawake wa Bukoba, wa Kagera na Watanzania wote, Chama cha Mapinduzi kina dawa yake. Asante Mheshimiwa Mbunge.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nilitaka tu kutoa ufafanuzi kidogo.
Naam.
Mimi katika mitungi ambayo nimetoa, nimefikisha kwa mama lishe, nimefikisha kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi na nimefikisha kwa viongozi wengine.
Acha.
Asante mwenyekiti.
Asante. CCM oye! Hapa lazima tumekuja kuimarisha chama, tumekuja kuwagusa wananchi. Ukweli unapodhihiri lazima tuuseme, ili kujaribu kupunguza hasira na uchungu wa wananchi, wakiwemo wanawake. Sawa sawa. Habari imeshafika. Wanaotaka kuwagonganisha, kuwatenga, kuwachonganisha wanawake kwa sababu moja au mbili, Chama cha Mapinduzi kina dawa yake.